Gilly Bonny Online TV.
Kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yoyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anayeshughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe wazazi, walezi wa Tanzania, wakiona kikundi cha watu wa namna hii ambayo wanaanza haya mambo ya hovyo hovyo, tupeane taarifa na tutawashughulikia kweli. Watashika adabu kutokana na sheria zilizopo. Huu ni mwanzo tu. Au unapochoma kanisa, unapochoma msikiti au unapochoma ofisi, ofisi ni Watanzania ile, wala si ofisi ya mtu mwenyewe, mtu binafsi. Na nimeelekeza kwa makamanda ile mikoa ambayo imeanza kujitokeza hili habari, nataka tupate majibu na majibu ya nguvu kabisa, na ni lazima tuwafundishe adabu hao watu wa hovyo hovyo waweze kutii sheria. Viongozi wa dini wamezungumza vizuri sana. Kuna maeneo ambayo wanatakiwa wajibike kuyafanya na kuna maeneo ambayo sisi kama jeshi la polisi tunatakiwa tuyafanye. Lakini kikubwa kwa upande wao tumewaomba sana ya misikiti, makanisa, maeneo ya kuhubiria yasibadilike yakawa ni sehemu ya siasa. Yale maeneo ni kwa ajili ya kuzungumza, kumwomba Mungu, kwa hiyo yasitumike vibaya na mwisho wa siku yakaleta uvunjifu wa amani. Lakini pia tumezungumzia swala la wao kuwa na intel ya kutosha kule ndani ya misikiti, ndani ya makanisa, kwa sababu misikitini na makanisani pia kuna wahalifu. Sasa bila wao kuwajua au wahalifu kwenye misikiti yao, kwenye makanisa yao, inaweza ikawa ni chanzo cha mahala wanaweza kujificha na baadaye wakatuletea matatizo. Lakini lingine tulilozungumzia ni swala la kuwa na kamati za ulinzi na usalama kwenye misikiti na makanisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye hayo maeneo ya kuhubiria. Tumekubaliana kwamba kwa sababu wanasikia baadhi ya viongozi wa siasa wakiwa wanazungumza maneno yanaashiria uvunjifu wa amani, wao kama viongozi na wao kama kundi au umoja ambao unasema swala la amani vizuri, wakasimama wakapiga kelele wakakemea, kuliko kusubiri mpaka siku ya siku jambo likaharibika. Kwa hiyo wanawajibika kama viongozi wa dini kukemea wanasiasa ambao wanaashiria uvunjifu wa amani. Kuna jambo ambalo pia ni vizuri nilizungumze. Kumeshajitokeza kikundi cha watu wachache ambao wamekuwa wanafanya fujo hao wagombea wanapokuwa wanapita kwenye maeneo yao. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya ofisi zinasemekana zimechoma moto. Niwape angalizo kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yoyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anayeshughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe wazazi.
Lakini jeshi la polisi ndio chombo pekee ambacho kinasimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja jeshi la polisi na viongozi wa dini tukishirikiana katika swala zima la elimu juu ya swala zima la uchaguzi, lakini tukishirikiana katika information juu ya wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahatarisha amani ya nchi yetu. Tunaamini kwamba tutavuka katika uchaguzi huu kwa salama na amani. Na sisi viongozi wa dini tumepokea maagizo ya afande IGP ya kwamba tukaelimishe waumini wetu kufuata sheria, tukawaelimishe waumini wetu kutii mamlaka, tukawaelimishe waumini wetu kuchunga nidhamu, hata zile lugha za wagombea, lugha za wapambe ambao tunao katika nyumba zetu za ibada.
Ni namna gani tunavyoweza kufanya ili tuvuke salama katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Mara nyingi nchi nyingi zimeingia katika machafuko katika kipindi hiki cha uchaguzi, na tumesisitiza tena na tena katika kikao chetu hiki kwamba Watanzania, amani.
Ofisi yetu ya kanda imechoma moto na watu waliokuwa wanataka kuingia ndani, unaona wamejaribu kuvunja mlango, Na kwa maelezo ya mlinzi, walimteka wakamfunga kamba, wakamweka kwenye buti ya gari,
Jamani,
wakaondoka naye. Lakini maelezo mengine atatoa polisi, kwa nini mpaka sasa ameweza kufika hapa. Kwa hatua ya sasa tunaendelea na maandalizi ya kumpokea mgombea urais na makamu wake. Hatua kali na thabiti juu ya jambo hili tutaitoa baadaye tutakapokuwa tumefanya kikao pamoja na mwenyekiti wa taifa ambaye naye anakuja leo, mgombea urais na naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye ni mgombea mwenza wa urais. Hili swala sio la kutolea tamko la kitoto, ni swala ambalo linataka seriousness ya hali ya juu. Kwa hiyo endeleeni kuhamasisha watu, twendeni tukampokee Mheshimiwa Lissu. Baada ya kumpokea, tutakuwa na kikao cha faragha na viongozi wakuu. Baada ya hapo, tamko rasmi litatolewa chama na hatua gani zichukuliwe. Lakini kwa sasa, poleni, jipeni moyo mkuu. Hii safari tumekaribia sana mwisho, lakini huu upumbavu hautavumiliwa, huu upumbavu hautadekezwa, huu upumbavu hautapewa hatua yoyote zaidi ya kuita upumbavu. Na vikao vikuu vya chama leo tutakachokaa, tutatoa tamko kali sana, kwa sababu hii hatua haiwezi kukubalika kwa gharama yoyote ile. Kwa sasa hivi tunaendelea na maandalizi. Nafikiri najua katibu wa mkoa alifika hapa awali, alitoa statement ya kwanza. Hiyo statement ya kwanza inasimama kama ilivyo. Nimepata briefing ya hiyo statement, ni sahihi. Aliyefanya hapa sio bibi harusi, aliyefanya hapa sio mchungaji, aliyefanya hapa sio mtu aliyekuja bila kusindikizwa na mamlaka. Kwa tunaomba tafakari, tutatoa hatua, lakini jueni tu kwamba sisi sio wapumbavu tena. Tutatoa hatua kali. Nafahamu polisi washafika hapa kuchukua maelezo ya awali, mlinzi atapelekwa polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Sasa hivi tujikite kwenye jambo hili, kumpokea mgombea wetu wa urais pamoja na mwenyekiti wa chama taifa, na baada ya hapo, baada ya kumthamini, statement itakayotolewa itatolewa kwa umoja wetu baadaye, baada ya zoezi la dhamana kuisha. Poleni, jipeni moyo mkuu, mjue kwamba safari yetu bado ni ndefu, safari yetu inahitaji uvumilivu. Hili jambo sio la kuwarudisha nyuma, ni jambo la kutuunganisha, ni jambo la kutushikamanisha, ni jambo la kuendelea kuwa hodari zaidi katika mambo ya msingi ya haki na demokrasia katika taifa letu. Ila maadui watashindwa na haki itasimama. Muda utaongea hivi karibuni.
washashindwa.
Mungu awabariki sana.
Ndugu wanahabari, tumekutana hapa ili niweze kuwapatia taarifa juu ya tukio ambalo mmekuwa mkiliulizia kwa muda mrefu tangu asubuhi ya leo mpaka sasa. Ni kwamba tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu 2020 muda wa saa 9 alfajiri katika kata ya Kimandolu, tarafa ya Suye, halmashauri ya jiji la Arusha, ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini ilichomwa moto na kuteketeza baadhi ya samani ambazo ni viti vya mbao pamoja na cushions zake vilivyokuwa nje barazani au nje kwenye baraza la ofisi hiyo. Aidha, vioo vya madirisha 6 vilivunjwa na mpaka sasa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Na sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na tukio hilo ili hatua za kisheria dhidi yao ziweze kuchukuliwa. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi na wakazi wote wa Arusha kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutupatia taarifa, na tungefurahi zaidi watupe taarifa sahihi ili tuweze kuwakamata waliohusika na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.